I say about you, yeah.
Unajikuta msafi uongo kwamba umefundwa kwenu. Ah, sikia, lete hiyo glass, lete. Niongezee wine kwanza. Wine ndogo sana hii. Kitaalamu tunaita little wine, yani ndogo, little wine. Hauwezi ukanielewa wewe. Kwa mbili mbili, kwa mbili mbili. Sio mtu wa wapi? Usinione nimekonda. Wewe tuma, hakuna mwingine mama, ila ni wewe tuma. Usiku huo. Nini wewe kielele? Eh? Mwifa unanijali, unanijulia. Unanijali kuliko Rukia wewe. Rukia ananijali. Sebleni na chumbani. Chumbani anairukia kweli kama jina lake. Sio wewe unakuwa kama gogo. Mkunya unakuwa kama gogo. Au wewe ni mgogo?
Jamani.
Kisirisiri. Jamani nini?
Mbona upendeki jamani?
Napendeka na Rukia sio na wewe. Toka hapa. Nimesema toka. Lione. Alola Azizi kipenzi, nyongo mkalieni. We njoo tu uhakika muda wote. Hapa utawala mbona wewe tu.
Mbona hujaona nimeanza kuosha vyombo au?
Umesikia sauti ya mwanamke? Hamna huyo kaka yangu na sauti ya kike. Wewe njoo, haina shida. Fresh basi. Zombie easy bitches big cloud. How are you?
Ah, mbona unanivurugia?
Oh. Umemind yo? Kama mind sema. Lione kwanza na minywele yake. Ile ndio tunda kilioni yo. Na nitakupa kilio kweli as long as nipo hapa. Na unipigi biti lolote. Kwanza hizo beats pigwagwi. Lione kwanza. Toka huko. Ngoja ndio karukia kanirukie kama kawaida yake. How are you? Karibu sana binti. Mke wangu kipenzi. Hapa ndo nyumbani pangu bwana. Unasemaje?
Nzuri.
Nzuri. Na hii ni nyumba yako. Kwa ajili yako na mimi na watoto wetu. Future kids. Sema future kids.
Future kid.
Kumbe Kiingereza uko vizuri. Sio kitandani tu. Karibu sana.
Kipwilu, huyu nani?
Huyu sio nani? Huyu Runi. Mashallah, binti yangu.
Kipwilu, huyu ni nani?
Wewe usiulize.
Babe, yule.
Huyu benki tatu wetu. Usimuona cooking anahusika na kazi, swali kazi jibu, si kupika pika, shabalala sijui yao yao, benki tatu ndo huyu hapa huyu.
Yaani na vibongo vyote hivi bado naamua kuniletea mwanamke ndani? Kipwilu.
Sasa unataka nilete wanaume au?
Na hivi unaleta vitatu ndani kwangu?
Ndani kwako kwamba
Nenda. Nenda nakwambia.
niende
Yaani unaleta hivi vitatu kwangu? Nenda.
nipatie bia yangu kwenye friji.
Nenda nakwambia, nenda.
Kuna bia kwenye friji.
Nenda.
Fresh.
Nenda.
Roji zipo nyingi tu. Twende. Na hizo mali za ulisi hazikai sana hizo.
Say about you, the good, good that I say about you. I say about you, yeah. Bye bye, nenda, bye bye, nenda, when nenda, yeah. Oh no no no, bye bye, nenda, bye bye, nenda, when nenda, bye bye bye, we.
Wali ghost farasi hapa. Twende loji. Loji zipo nyingi ujue.
Sasa kumbe pasoo kwako.
Kwa nini kwako hapa? Wote sisi wageni sio kwetu hapa. Sema hapa ni kwangu kwa namna moja au nyingine. Kwa tuli ghost farasi hapa. Washa farasi kumeno. Kumeno?
Umenoga.
Kumeno. Kumbe unajua eh? Ndio maana nakupenda Rukia. Hebu twende ukarukie. Sema mwanangu, tutafute hela. Mashuka mekundu kama waganga kudadeki.
Leo wewe tafuta hela. Mimi hapa hiyo hela nataka hela ndio nitafute mimi hapa. Mimi nishachoka kuitafuta hiyo hela.
Umechoka?
Hii?
Tutafute maji mama ni.
Wewe hiyo story ambayo unanipa hiyo. Kuna mwana mmoja alifumaniwa na jimama.
Akabambwa na washikaji kama sita hivi.
Jimama la mtu hilo.
Jimama la mtu geto. Alichakazwa mwana, alichakazwa. Geto hiyo mwanangu. Wewe unafanyaje uogope?
Njemba zilikuwa ngapi?
Njema ilikuwa sita hapa anakuja kuokolewa na mwana huyu.
Haiwezekani katu. Yaani njemba zipo sita afu mshikaji yupo peke yake mmoja.
Haiwezekani.
Hawezi kumuokoa.
Lakini Mungu si yupo, anaweza kumuokoa.
Ah, kwanza Mungu kuna vitu vya kijinga jinga kama hivyo vya dhambi dhambi hivi. Hausiki, anaacha mnaamua wenyewe. Lazima afanyiziwe kwa sababu njema zipo sita, huyu yupo mmoja hawezi kuokoa.
Katu katu haiwezekani kwenye hilo swala.
Haiwezekani. Milele na milele. Milele mama yote inahusika pale. Kwa sababu mbona jimama, milele mama hiyo.
Ndio. Saa 6 ilikuwa saa 6 usiku hiyo issue.
Sasa usiku. Njemba sita mmekuja saa 6 usiku. Haiwezekani akamsevu.
Hivi sasa kwa hiyo issue yani kwa mfano kama ndio wewe ndio so uko ndani humo na washikaji sita inakuwaje hapa? Maana wamefumaniwa na jimama.
Na mimi ndio nipo na jimama nimefumaniwa. Alafu njemba sita.
Jemba sita night hiyo saa 6.
Alafu kuna mtu kaja kuniokoa.
Mwana.
Sema huwezi jua ujue mshikaji kajipangaje ujue.
Huyo wa kuokoa. Mwana kimwili chake kama cha kwangu mimi hapa.
Kwa sababu ujue kama wakolea kuna kuta mtu mwembamba lakini kapiga combat humu kuna sugu, kapiga nani zile ama cha boxing nini?
Wewe washikaji mwanangu wako sita. Alafu wakuokoe wewe.
Ya Mungu mengi ujue.
Hauwezi kusema Mungu hamna kwenye vitu vya dhambi.
Hawezi jua kwa sababu mshikaji sasa kuja kuniokoa mimi.
Anakuokoa wewe vipi hapo? Wana wako sita, wana washakula sana chuma. Na washakula sana vitu vyao.
Ah. Kama nilivyosema ya Mungu mengi kwa sababu asiponiokoa pale.
Hasa Mungu anaingiaje hapo mwanangu? Wewe ngoja kwanza. Katafuta hela, sio nataka kutafuta hela.
Haiwezekani kwa wananiweka huko. Hamna, yule mmoja anajua, yule mmoja anajua kupigana, mimi niamini mimi.
Mzee.
Wewe acha tu.
Huyu naye nini?
Huyu bwana kuna changamoto, sawa? Si unaona rangi yake alivyokuwa mweusi. Sasa mke wake ni zaidi ya hii rangi, ni mweusi.
Sasa
Lakini wamepata katoto ka Kiarabu.
wameadapt ya mambo ya wazungu.
Kuadapti wapi? Yaani ndio imetokea hivyo. Yaani kaletewa mtoto wa Kiarabu.
Hapo kweli, hapo kuzimia ni halali. Mungu hao wanawake
Alafu mbaya zaidi unajua tulimpepelea akainuka. Lakini kazima tena I request. Request sio amempiga chenga gani matapeli. Nika request. Alafu akatuma ka message, ile hela tuma kwenye namba hii.
Naye akatuma.
Katuma.
wakurequest waga wanaomba hela kabla.
Hamna. Sasa yeye ndo kaambiwa hivyo atume hela kabla. Baadaye anakuja kuangalia kwenye ramani, bodaboda yuko South Korea.
Huyo mshenzi huko Tanzania hamna South Korea. Sasa South Korea gani mtu?
Ndo hivyo sasa, ina maana hapa tunapepelea muda sana hamki.
Kwa jina kwa ngata linakuja nani?
Hicho sasa. Mpaka anacheka. Nikasema sawa, mtu ni Mkorea. Anaitwa Isaya. Sasa Isaya sio kesi, labda wamechukua kwenye Biblia na wametafsiri Kiswahili. Mwakalebela.
Wenyewe yaani kumpepea jamaa labda kaamka.
Sasa bwana wewe naye ni muuaji. Wewe hogo una request na suka. Unajua kabisa wale ndio watu ambao ni salama, ni safi. Ila huyu umemruhusuje sasa afanye hivyo vitu?
Kaka, mtu akitaka kuibiwa anakaa pembeni.
Suka ndio kila kitu.
Sijui mimi nimestuka tu simu iko kwenye application hata haieleweki.
Saidia tu sasa.
Huyu tumsaidie kwa sababu ingebidi request na suka. Huyu sasa tumsaidie maana kaibiwa ndani ya familia. Huyo mtoto sio wa kwake.
Ndio.
Hata kama DNA ikicheza huwezi kupata.
Hata kama ni mimi nakataa.
Mara ya pili ndo kaibiwa na huyo sijui Kim Mwakalebela. Mkorea gani anaitwa Mwakalebela?
Chukueni mumwagie hata maji jamani.
Wewe acha. Lakini mimi nimekuwa napiga kelele kila siku, suka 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 suka, naonekana kama zezeta.
Ni zezeta kweli kwa sababu huo muda unapiga kelele ingebidi una requestia watu unawasaidia ku request au unatangaza vizuri. Sasa unapigaje kelele?
Sasa huyu anazunguka nyuma ana request anavyojua mwenyewe. Mimi kila siku napiga makelele kwamba bwana, request na suka, unafikiwa kwa wakati, usalama wa usafiri, madereva wana akili, nidhamu na utanashati, sijui change sio tatizo.
Kumbe shida ni ya huyu.
Kaka, mimi nisiongee sana. Kwanza nishachoka.
Sasa ajipepee.